Ndo manzi mi napependa, manzi ka huyo quality ka hizo. Manzi mi napenda ni manzi ka huyo. Ndo manzi mi napependa.
Mi napenda awe chali kitu, si wa kuitwa matanga ndio watu walie. Chali amesimama ameunga hadi aga. Ndio chali mi napenda. Chali anajiweza, amejibeba, si yule mnyonge akiona dogi anahepa. Chali hana kasoro, hana kokoro. Ndio chali mi napenda. Chali ana keja, si kulala kwa mabeshte, bed moja watu sita, kila siku ni vita. Chali msafi, tena si mlafi. Huyu ndio chali mi napenda. Ameshave makwapa, si kunuka jasho. Chali ana bidii, nikiwa naye sisikii. Chali mromantic, Johnny ama Niki. Huyu ndio chali mi napenda. Chali kaa huyo, quality kaa hizo. Chali mi napenda ni chali kaa huyo. Huyo ndio chali mi napenda. Chali kaa huyo, quality kaa hizo. Chali mi napenda ni chali kaa huyo. Huyo ndio chali mi napenda.
Si mtu amejiachilia hadi nywele, manzi mzembe, anakaa tunde, ukimwona anakaa ameparara. Ndo manzi muchukia, mtu hawezi tatua kitu ka mtu mzima, kila saa matusi, unamwona kichwa, akifungua mdomo unasikia akili itaruka. Ndo manzi muchukia, manzi mchafu hadi kwa nyumba, haoshi vyombo, nyumba inanuka, hadi we na inzi siku hizi ni mabeste. Buda, ndo manzi muchukia.
Chali kung'orota, kuotaota, kuzidisha, bado ni muoga, akiona panya hadi unirukia. Ai, huyo ni chali mi sipendi. Chali wa kupenda madem kaa wote, ajali kasoro, ye upita popote. Chali ameparara, upenda tu kulala. Ndio chali mi huchukia. Chali mdaku, mpumbavu, ana wivu, ni mvivu. Chali kiatu, manze mi na fiatu. Ndio chali mi huchukia.
Manzi ka huyo, quality ka hizo. Manzi muchukia ni manzi ka huyo. Huyo ndo manzi muchukia. Manzi ka huyo, quality ka hizo. Manzi muchukia ni manzi ka huyo. Huyo ndo manzi muchukia.
Chali ka huyo, quality ka hizo. Chali mi huchukia ni chali ka huyo. Huyo ndo chali mi huchukia. Chali ka huyo, quality ka hizo. Chali mi huchukia ni chali ka huyo. Huyo ndo chali mi huchukia.
Mambo ni kama hivyo katika 89.2 FM. Balozi, wacha tuguze sana mambo ya hapa pale, hapa pale news katika mtandao wetu, mambo iko vipi? Watu umejua sahii wanapiga hustle yao, kila mtu anapiga hustle yake. Umejua sahii, umejua watu wengine wamechukulia kwamba eti mambo ya kuhubiri hiyo si hustle. Kwanza kama kuna hustle, hustle ya maana ni kuhubiri neno la Mungu. Hiyo ndio hustle ya maana sana. Inasemekana yote itapita, lakini hiyo itabaki, neno itasimama. Neno itasimama. So mapasta wote mahali mpo, mapasta, maapostles, na nimewainulia kofia, mapasta, maapostles, maoverseer, mabishop, mafadha, nani tena, elders men and women, makatekista, walimu wa dini, praise and worship team wote, wanakwaya, wana youth, mtu yeyote anafanya kazi ya Mungu, maimam, mashehe, nani tena, hizi matitles zote, anybody serving God in any capacity. Hey! Nimewainulia kofia hizo pia tumetambua kama nini? Kama hustle. Umejua hiyo pia ni hustle, kwa sababu kama katika Biblia umejua wameambia kwamba hawa Levites, nyinyi msikuwe na mashamba, msifanye kazi yeyote, you will be eating from the pulpit. Na imekuwaje siku hizi mapasta ndio wameinvest mbaya sana, wameinvest. Kuna hata pastor unakuta, mi sipigi mtu, mapasta anapatikana tu Saturday peke yake na Sunday peke yake, the rest of the days. Kwani wewe unaona kondoo siku gani? Inatakikana pastor, each and every day you are in the place of worship, kwa sababu kondoo wanakuja kukuona. Kuna mapasta ili huwezi muona, Ukitaka kuona pasta mkubwa eti ni kama kuona Rais Ruto, jamani, pasta hata hapa Nakuru. Kuona pasta ni kama kuona Prime Minister, kuona Donald Trump, kuona Rais Ruto, kuona pastor, you should be accessible. Kama kuna issues za security, ebu kanisa hilo mpange security ya pastor iwe nzuri, lakini muwe na mpangilio wa shirika wa hilo kanisa waone pastor wao. Si eti pastor, assistant pastor. Kuna issues natakana pastor ndiye solve. Basi Mungu amemlevate hiyo level na aoni deputy aoni Wakristo kivipi? Aoni wafuasi kivipi? Kama wewe ni mfanyikazi wa Mungu, kama wewe ni mfanyikazi wa Mungu, kwa sababu katika pilika pilika zetu nakuta ya kwamba wengi ya hawa wafuasi ama washirika wenye wanajaribu kuona mapasta na wanakuwa referred kuwa assistant pastors huwa hawaridhiki. Eti pastor yeye siku ya kuonana na Wakristo ama wafuasi wake ni Sunday peke yake na kuvuka mwaka. These other days umuoni, amekuwa Mungu. Be available, vaa kanzu, ona Wakristo. Kama ni siku mbili ya kuona Wakristo wako, dedicate that days to kuona Wakristo. Hizi siku nyingine wadeal na assistant pastors ama msegregate issues ya kutatuliwa na assistant pastor, kwa sababu vitu zingine assistant pastors hawezani nayo. So mapasta, na tunatambua hiyo pia ni hustle. Na one of the main objectives ya kanisa ni kwamba usaidie kutatua spiritual needs ya washirika wako, spiritual needs. Wakristo pia muelewe ni spiritual needs yenu. Spiritual needs. Lakini zote 9 10 ni kwamba mapasta muwe available kwa wafuasi wenu ili wawaone. The big pastor, the big pastor, not the small pastor, the big pastor. Hata baada ya kuhubiri pale, keti pale, kila Mkristo dakika tatu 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 tatu. Ushers wa make sure ni dakika tatu tatu. Lakini kuwa available. The more the church inazidi kuwa kubwa, basi segregate. Ujue in terms of seniority, assistant pastor namba 1 ni huyu, assistant pastor number 2 in seniority ni huyu. So kama huko iwe eti the feedback yenye Mkristo atapata kwa assistant wako iwe ni kama wewe. Hii mambo ya kuoffload mambo sana, eti mambo mingi Wakristo wanakuja naye kwa pastor yao ni pending issues, pending, pending, pending. So you are powerful online, you are powerful kwa TV, you are powerful kwa radio, you are powerful kwa crusade, lakini one on one you are not available kwa Wakristo. Mungu amewaleta kwako. Mungu amewaleta kwako. Basi kama uwe basi na group meetings ya Wakristo wenye wako na shida za ndoa, hubiri mahubiri ya ndoa ili iishe, mahubiri ya kifinance ili iishe, mahubiri ya kulea watoto ili iishe. Lakini uwe na one on one. Kama kuna group problems, you can solve it in a group approach sermon, lakini kuna shida individual, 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 individual. Lazima pastor uwe na siku ya ofisi na ijulikane ni siku ya ofisi. So kama ni wiki hii, mubook na secretary, watu wa book na secretary. Si lazima pastor aone kila mtu, kwa sababu umejua pastor pia ni mtu anatumia damu. Ijulikane wiki hii pastor ataona watu 45. So Tuesday ataona watu 15, then Thursday ataona the remaining number. So the management ya kanisa mset idadi ya watu yenye pastor aone kila nini, kila wiki. Na mjue kama ni watu, pastor akuwe kwa ofisi from 8 A break 10 o'clock, A break lunch, arudi aone Wakristo. Kama umeitwa ili uwe pastor, ujue ya kwamba umeitwa. So usiongeze na biashara zingine za kando inakula time yako. Mara unafanya hii, mara safari hii. Siku ya safari iwe safari, lakini siku ya ofisi udesignate kuona Wakristo, uone wafuasi. Wakristo wamelia sana kwa baadhi ya mapasta ili umuaccess ni shida. Alafu kuna mabottlenecks, kuna tu magatekeepers, huwezi ona pastor, huwezi ona pastor, huwezi ona pastor. Nyinyi magatekeeper, kwa nini? So ni hasili yetu katika 89.2 FM, ndiposa tunasema ya kwamba kuhubiri injili pia ni kazi, ni kazi, and there is no noble work kama ukuhani. Na hii nasema directly, hii pia ni hustle. Mapasta sasa inatakana muwe katika kanisa mnahudumia Wakristo. Hizi kazi zingine disengage, upe professional managers. Kama ni kujenga manyumba, pea wenye wamesomea kazi ya ujenzi, wafanye hiyo kazi juu kuna proper management. Kama ni kurun shule, peana hiyo kwa wenye wamesomea mambo ya masomo. Kama ni mambo ya projects za maji, peana kwa wenye wamesoma hiyo. Kama ni business fulani kanisa iko naye, disengage from that. We uletewe tu ripoti occasionally, unapia hapo impromptu, uone well you are not there, are they meeting targets? Kwa sababu business lazima iwe na target, na makanisa siku hizi wako na strategic plan, ha? The first quarter of the year tunataka kuachieve, the second quarter, na kuna church committee wanasaidia kurun hizi projects zote, lakini mhubiri mkubwa na assistant wake, dedicate your time kuhubiri neno la Mungu, dedicate your time kuona Wakristo one on one, one on one, don't delegate. One on one, eh? Kwa sababu kuna gap hapo. Wengi ya wahubiri wamekimbia mambo ya biashara mpaka ya mogonda. Mogonda maguta maguta, lakini Wakristo wamebaki pale wanaumia. Wacha tupige hustle yetu kwa mpango. Tupige hustle kwa mpango, mtu asiwachwe nyuma. The essence ya kuhubiri neno ni kutake care of the spiritual needs ya wafuasi wake. Kwa nini aliwacha hii kanisa akakuja kwa yako? Ukimishandle ao, basi mambo itakuwa mbaya, mambo itakuwa mbaya, na uende mambo itakuwa mbaya na utakuta ya kwamba wafuasi watatoka moja moja. So hold on to this. Kama wewe ni mhubiri, stick into your line. Be available kwa washiriki, be available kwa washirika wako. We ni father pale, we ni apostle pale, we ni pastor hapa, we ni overseer hapa, we ni imam hapa, we ni katekista hapa. Dedicate your time to take care of God's people physically. Usidelegate sana. Wacha usikie wimbo wake Boni Mwaitege, imba, imba, tukiimba Mungu anafurahi sana. Boni Mwaitege.
Mungu anaketi katikati ya sifa, tukiimba Mungu anashuka. Mungu anaketi katikati ya sifa, tukiimba Mungu anashuka. Imba, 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 ukiimba Mungu anashuka. Imba, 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 ukiimba Mungu anashuka kukuletea majibu ya tatizo lako wewe. Imba, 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 imba nyimbo za sifa, ukiimba Mungu anashuka. Imba ndugu yangu wewe, imba, imba, we imba, ukiimba Mungu anashuka kukuokoa. Imba, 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 we imba, ukiimba Mungu anashuka kukuponya. Imba, imba, imba.
Majaribuni. Imba, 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 hata katikati ya mapito. Imba, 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 oh imba. Ukiimba Mungu anashuka. Imba, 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 imba mama mjane. Ukiimba Mungu anashuka kukuokoa. Imba, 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 imba mtoto yatima. Ukiimba Mungu anashuka kukuponya. Imba.
Balozi, umejua ukiimba Mungu anashuka katika sifa. Kama kuna jambo inafurahisha Mwenyezi Mungu ni kushuka, ni kumwimbia. Unaona kama unaimbia Mungu, nasema hivyo kwa sababu unajua tuko katika hustle yetu na kuna aina fulani ya hustle yenye tumeweka kando. Hii ukuhani, upasta, unabii, imeweka tu kando, watu wanaongea kuhusu hustle nyingine, lakini there are millions of shillings, trillions inacheza katika mikono ya mapasta hapa, na wameajiri watu tu wengi. Most church organizations, most religious organizations are equal opportunity employers. Wameemploy watu kwa mashule zao, katika mahospitali zao, katika makanisa zao, katika altar zao. Watu tu wengi wanaweka chakula mezani kwa sababu ya mapasta. So hii ni hustle yenye tunataka kutambua hii siku ya leo katika 89.2 FM, ikiwa ni hustle yetu, na ndiposa unakuta ya kwamba kama kuna kazi itabaki ya maana hii dunia ni kazi ya ukuhani, kazi ya ukuhani. Kwa sababu umejua ukuhani ama kuhani ama mapasta wanasaidia watu kumkaribia Mungu kwa niaba ya watu. Umejua wanasaidiana. Kumbuke wale Wanaisraeli siku ile walikuwa wanaambia Musa kwamba tunataka kuona Mungu jamani. Eti we want to see this God physically. Mungu is a consuming fire. Mungu basi Musa akawaambia jitakaseni. Watu wajitakase. Mjiweke, mjitakase. Si wakajitakasa. Basi safari ya kwenda mlimani kuona Mungu ikakaribia. The more they were climbing the hills, wakikaribia Mungu, the more it was getting hotter and hotter and hotter. Wakainua mkono wakasema kwamba Musa, kwani ulituleta huku tukufe? Enda peke yako. Kuanzia leo hatutakuwa tunataka, hatutaitisha eti tunataka kuona Mungu. Utakuwa unafanya hii kwa niaba yetu. Na umejua Musa yeye akapotea tu kwa hizo kwa consuming fire na akaenda huko mbele by friend. So watu wasichezee na makuhani. Nimeona wengine wanataka religious leaders upande hii, wengine wanataka religious upande hii, wengine wanataka let's assume siku ya leo religious leaders watoke, muachwe mkae vile mnataka. My friend, hii dunia hey, hata katika sekta gani gani haihitaji maombi? Hebu mniambie sasa, sekta gani haihitaji kuhani? Kama ni military, kuhani iko. Kama ni shule, kuhani wako. Kama ni biashara, unahitaji kuhani. Kama ni kwako, unahitaji kuhani. Kama ni barabarani, unahitaji kuhani. Kama ni parliament, unahitaji kuhani. Kama ni office of the president, unahitaji. Kila kitu inahitaji kuhani. So kuhani, umuhimu wa kuhani kwa mtazamo wa kidini hasa Ukristo, mahali mimi naelewa sana, hiyo ingine nitawachia Ogola mjomba, unaonekana katika maeneo kadhaa muhimu sana hii mambo ya ukuhani. Job yenye itabaki hii dunia ni ukuhani. By the way, when there were droughts, a prophet was involved. When there were famines, a prophet was involved. When there were war, a prophet was involved. When people lacked leadership, wakati watu walikuwa wanalia Mungu tunataka, a prophet was involved to appoint a leader for the people of Israel. So kazi ya ukuhani day to day si kazi ya kuchukua kwa mzaha. Huyo mtu mwenye anakuambia hate your pastor, hate your prophet, hate your apostle, kuna Mungu wake anaendaga na anaendaga kwa siri. Afadhali hawa mapasta wanafanya hii vitu watu wanaita vituko, kama ni kuheal watu anaheal hadharani hapo.
Wewe huyo Mungu wako unaendaga peke yako usiku. Afadhali hawa mnasema, watu wanasema anafanya vituko, eti anaheal watu ni vituko. Eti ameponya mgonjwa wa HIV, ni vituko. Na huyo wako. Saa ile mtu anaendaga kwa mganga, anaenda peke yake. Peke yake, peke yake, results yeye ndiye anajua. Machafu amepewa huko, anakuja kufanyia watu, yeye anajua. So pastors wanafanya mambo yao hadharani kwa crusade. Wacha hata kanisa, kwa crusade. Kama si crusade, macho mamia mamia ya Wakristo wamekaa hapo wanaona. Hata wengine sahii wanafanya online, TV na capture live, radio na capture live, social media, Facebook na capture live, TikTok na capture live. Muachaneni na mapasta wahubiri neno la Mungu. Kama ni hii ni hustle, kama hustle nyingine. Lakini yao ni kwamba wanafanya hii kazi na wanapata masacrifices za watu. Hizo ndio wanatumia. Masacrifice za watu, watu wanaleta sadaka, watu wanaleta fungu la 10, watu wanaleta pesa inaitwa offerings, offerings, offertory ya wakuhani, the Levites. Hiyo ndio kazi yao. Kubeba hizo mizigo ya watu, unaleta sadaka, father anakuombea, pastor anakuombea, wametiwa mafuta ya kufanya hiyo kazi. So wachaneni na mapasta wahubiri injili, na imesemekana ni kama kiungo cha mwili. Na kila kiungo iko na kazi yake. Macho na kazi yake, mkono na kazi yake, mguu na kazi yake, masikio na kazi yake, sikio na kazi yake, mdomo na kazi yake. Hata hii nywele, unaona hata hii nywele hii iko na kazi yake. Hii ya macho hii, usinyoe, warembo msinyoe hii nywele hii. Sweat itaingia kwa macho yako, eh? Sweat inaingia kwa macho yako juu umejipodoa. So hii kazi, hii vitu vile Mungu aliziweka zote ni muhimu. So mhubiri akihubiri hizo vitu yote, shida iko wapi? So muhimu, hii ni hustle aina yake, hustle special ya the man of God. We honor you, man of God, we respect you. Mwenye heshimu man of God, revise your approach to the man of God, eh? Hawa wenye wanafanya vitu yao open, wachaneni na hao. Kama anaheal watu ni open, kama anahubiri ni open, social media ina capture open. Wachana nayo, wachana nayo. Hii ni hustle special, hustle aina yake. Na hii mwili haitakuwa complete vile kila kiungo, kila kiungo, kila kiungo kufanya kazi yake. Kuna mwenye amepewa kazi katika hii mwili, kwa mwili ya Kristo hapa, kuna mwenye amepewa kazi tu ya kuteach. Ye kazi yake ni kufunza peke yake. Kuna apostle akihubiri, una mpaka inarekebisha ndoa yako polepole, vile hukujua. Kuna ule apostle ye amepewa kazi ya kupambana na mapepo, wachana na huyo. Anapambana na mapepo na kushika hata nyoka hivi. Anashika nyoka na nyoka inakosa nguvu. Wachana na mtumishi wa Mungu. Kuna apostle amepewa kazi ya kurekebisha ndoa za watu zikuje sawa. Kuna ule amepewa kazi ya kuspeak in tongues. The same Bible inaongea hivyo. Ya kuspeak in tongues. Na kuna mwenye amepewa kazi ya kutafsiri ndoto. Kuna mwenye amepewa kazi ya kutafsiri hizo tongues, mtu akiongea yeye anatafsiri. Kuna mwenye amepewa kazi, wala la la la, kila kiungo na kazi yake. So tusipiganishwe. Kristo ni moja, yeye ndiye amegawa kazi. So hii ni hustle aina yake. Watu msiingilie mapasta eti mimi siwezi lipa fungu la 10, eti pasta anatembea na Prado. You expected pastor atembee na nini? Na tuktuk. Una expect pastor atembee na nini? Na tuktuk. Na una expect pastor aishi wapi? Wacha wenye wanafuata mafunzo ya dini wafuate vizuri, hapana piganisha watu. Don't bring confusion katika mambo ya Mungu. Hii ni hustle special. Mapasta wenye mumeingia mambo ya biashara mpaka inaanza kuabuse the holy pulpit of the Lord, ndio mrekebishe, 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 mrekebishe.
But the pulpit is supreme over any other thing. So pulpit ni mambo ya kuokoa watu wa Mungu. So makuhani wanasaidia watu kumkaribia Mungu. Kuhani hutumika kama mpatanishi. Kuwasilisha sala, sadaka, mahitaji ya umini kwa Mungu. Imagine that special work. Kuhani anawasilisha sala. Na pia husimamia maibada, ibada. Imagine ibada bila padri, ibada bila pastor, ibada bila imam, ibada bila kuhani. Hapana, sio ibada. So watu wachaneni na ukuhani. Uhakikisha ibada zinafanywa kwa utaratibu na heshima kama vile meza ya Bwana, ubatizo, ndoa na maungamo zingine zote. So make sure people kindly respect, mtazamaji wangu, tuheshimu watu wa Mungu. Eti mwingine anasema pastor eti anatajirika, pastor anatajirika na mfuasi anatembea na patipati, anatembea na akala, wanatembea mguu wakienda church. Hapana, don't look at it like that. There is no, hii si kama hiyo, hii ni hustle aina yake. Kama pastor si muhimu kwako, ni muhimu kwa watu wengine. Sasa wewe, huyu ameonyesha pastor wake ni huyu, bishop wake ni huyu, father wake ni huyu. Wewe mwenye uko na wako mwenye umeficha, juu kuna watu hawa wenye wanapiga viongozi wa dini wako na dini zao fiche fiche kali kali. Fiche fiche kali kali. Hawataki watu waongee kuhusu holiness. Hawataki watu waongee kuhusu Ukristo. Hawataki watu kuongea kuhusu kuaminiana katika ndoa. Bwana msherati, bibi msherati, eti pastor akiongea, sadaka inaanza kufinywa. Eti pastor hataki kuhubiri mambo ya usherati, eti akihubiri, eti anapigwa mawe, sadaka italetwa, fungu la kumi. Hapana. Pastor, fanya kazi yako tafadhali. Mungu yuko atakulipa. Mapasta wanafundisha na wakuhani wanafundisha na kuelekeza kiroho. Kuhani hufundisha neno la Mungu, kusaidia waumini kuelewa imani, maadili. Imagine mambo ya maadili hapa. Most of these pastors na religious leaders wanaongea mambo ya maadili, na maadili katika dunia ya sasa imeharibika. So kama hawataongea hizi stori za maadili, nani aongee? Na wanaongea, mnawapiga. Tunawapiga mawe. Sasa mifano tu moja, eti pastor, mama ametoroka, ameingia huko US bila kuambia bwana, bila kuambia wafuasi wake. Eti sasa hiyo inakuwa news mwezi moja. Si ni binadamu? Ndiposa tunasema ya kwamba hata huyo pastor ni mtu. Ni mtu. Kuna the spirit man na kuna the physical man. And that's why pastor lazima apewe fungu la kumi, apewe pesa ya sadaka, kwa sababu ako na bibi ya watoto ya kuchunga. Father ako na wasiojiweza katika jamii wenye wanakuja katika ofisi ya father kila Tuesday na Thursday. Father analipa school fee, father anafeed wajane, father anafeed mayatima, father anareconcile watu katika ndoa, father anasafiri hapa na he needs money. So kama pesa haitaletwa kanisani, hawa wenye wanapiga kanisa ujue ndio hatari ya kanisa. Kwa sababu watu wengine wajenge vitu kubwa kubwa, makanisa isijengwe. Makanisa eti wasikuwe na businesses. Eti kanisa ikijenga tu mall moja, ghorofa tu moja, eti ni vita, eti mumeingilia kazi ya biashara. Hapana. Mungu si maskini. Mungu sio maskini. Mungu ndio tajiri, ndio mwenye dhahabu, ndio mwenye fedha, ndio mwenye hizi mawe nzuri nzuri ya kujenga, ndio mwenye hizi mbao nzuri nzuri. Hata Bible inasema hizi mbao nzuri nzuri, timber from Lebanon, timber from Lebanon. Don't expect eti pastor atembee na Suzuki Alto kama ya Ojimbi. Hapana.
Siku yenye sasa nimeanza kuhubiri vizuri, nimepata cheo kanisani pale, hata nitaanza kutembea na nini, na V8. Sahii wacha niendeshe Suzuki, niendeshe Probox, lakini siku yenye so you don't expect my pastor atembee na tuktuk, eti pastor wangu aendeshe pikipiki, na Wakristo mwenye anawawekelea mkono anawabariki wanatembea na maprado. Hapana, hiyo si injili. So kuelewa na kulinda jamii ya waumini ni kazi ya pasta. Inahitaji pasta akae mzuri. This is Hustle Special aina yake. Unakuta kwamba makuhani wanafundisha neno la Mungu kusaidia waumini kuelewa imani, maadili. Maadili imeharibika katika jamii hapa jamani, maadili. Jamani, maadili imeharibika. Same sex marriage, LGBTQ, ndoa tu kuvunjika tu ovyo ovyo, eti mapasta sasa wasiongee hizo. Mtu anatembea na bibi ya wenyewe, isisemwe, ikisemwa mtu anahama kanisa, eti anahama na sadaka. Hama, Mungu ako na pesa, atapea mapasta pesa, atakuwa na sources, eh? Lakini watu wasipige mapasta kwa sababu wanahubiri holiness. Mi hata nimeona nabii moja amepigwa eti aombi Mungu wa ukweli. Wacha tu niseme hivi, I'm not judging anybody, lakini kama nabii anaongea mambo ya ujio wa Kristo, kukuja kwa Yesu Kristo, wapi kitu mbaya hapo? Kama nabii anahubiri mambo ya repentance and holiness, repentance and holiness, nini hapo inakwaza Mungu? Nini inaweza kwaza Mungu kwa mambo ya repentance and holiness? Kama ni ku heal people, Jesus healed. Hey, Jesus healed. Eh? Kina Petro wakiingia kanisani pale saa 9 moja siku moja, kuna omba omba moja, saidia saidia moja alikuwa anakaa kwa geti ya kanisa hapo, akaangalia Petro na John kwa huruma sana, na Petro akaomba, akaweka mkono hivi aombe, na Petro akamwambia, mi sina hata hela, lakini nitakupea leo chenye kiko ndani yangu yenye imewekwa na Mwenyezi Mungu. Na akamwangalia straight in the eye, akamwangalia huyo bega kwa macho hivi straight, Petero huyu moja, mwenye Yesu alisema on you I'll build my church, na akamhold mkono akamwambia stand up. Na jamaa akapona na akarukaruka, na akaingia na Petro na John ndani ya kanisa. Ndani ya wapi? Kanisa. Ilikuwa saa 9, saa ya maombi, na watu wakashangaa, huyu Kristo kweli walimuua, na huyu sasa wanazidi ku hey, hiyo kitu ililetea John na Petro shida. Iliwaletea shida. Iliwaletea shida. So vile ilikuwa shida nyakati zile, bado ni shida leo. So wachaneni na viongozi wa dini. Nimesema kuna mwili moja, viungo ni tofauti, lakini zote zinasaidia hii mwili kufunction. Macho kama hakuna, huyo mtu anasemekana ni blind, lazima asaidiwe kutembea. So macho ni muhimu. Mkono kama hakuna, mtu anakuwa fed, anasaidiwa kufanya kazi. So kila kiungo cha mwili ni muhimu. Eh? So unakuta ya kwamba mambo ya maadili imeharibika sana. Bila mapasta, bila wao wahubiri, mambo itakuwa mbaya. Na jinsi ya kuishi kulingana na mapenzi ya Mungu, wanafunza hayo. Kuna vitu huwezi funza kwa shule, itahitaji mwongozo wa kiroho. Huyu mtu anapiga viongozi wa dini eti sijui nini nini, kuna yeye ako na Mungu wake. Don't fall prey, don't fall prey. Kila mtu kama anapiga Kristo huyu watu wanaomba, basi ako na Mungu wake. Na huyu Kristo anaabudiwa kwa huru na kweli na mbele ya umma, ndio huyu kwa crusade, kwa kanisa publicly, na hata social media ina cover. Nini mbaya hapo? Kama unasema healing ni fake, bas lete yako yenye si fake. Kama mapasta wana prove huyu alikuwa mgonjwa ndio huyu amekuwa healed.
Wala la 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 la. We have a long way to go. Hii ni mambo ya ni hustle yetu, lakini watu mi napiga hii kwa sababu Wakristo na wasiokuwa Wakristo, kila mtu ako katika asili yake sahihi. Pastor pia sahihi ako katika asili yake ya kuhubiri neno na kuona Wakristo pale na kuona wafuasi wa kanisa lake pale. Hiyo pia ni hustle. Heshimu hiyo vile unataka hiyo yako iheshimiwe, heshimu ya pastor. Lakini ya pastor ni hustle special. Hustle special ya kuliberate nyoyo za watu. Mapasta pia na makuhani hulea na kulinda jamii ya waumini. Wanatoa ushauri wa kiroho, faraja wakati wa mateso. Imagine all these deaths happening. Watu wako hospitalini, huyo mtu anapiga pasta. Wewe ulitembelea hospitali lini kuombea watu wenye si majama yako ya nyumbani, si bibi yako, si bwana yako, si ndugu yako, si dada yako, si damu yenu? Ulitembelea watu tu one one. Umesema saa hii ni saa 6 na dakika 20. Ikifika saa 6:30 kuna visiting time hapale Rift Valley Provincial General Hospital, niende nitembelee wagonjwa. Ulifanya siku gani? Na mapasta wanatembea hapo lunchtime, sahii anaombea watu, Sunday anaombea watu, na ako na mpaka team adedicate. Mpaka mafadha wako na timu wamededicate kwenda kuombea wagonjwa pale. Hospital ministry. Ministry of the sick. Wewe unapiga mapasta. Wewe siku gani umeenda kutembelea pale vijana wenye wamepata ajali na pikipiki na hawakukufa? Umeenda kutembelea wamama pale wenye wamefanyiwa CS siku gani? Umeenda kutembelea wenye wamefanyiwa operation pale PG siku gani? Wagonjwa wa kansa, wagonjwa wa TB, wagonjwa wa HIV AIDS umewatembelea lini? Wewe mapasta wakihudumia watu kama hao, we unaanza kupiga mapasta. Hapana, hii ni hustle aina yake. Wachaneni na mapasta wafanye kazi yao. Wakati watu wanapea watu faraja wakati wa mateso. Umejua kuna wakati watu wanapitia mapito kali sana. Watu wako katika valley experience. Mtu ndoa yake imevunjika kabisa, ndoa na amefanya harusi. Wewe the best thing you can do ni kutangaza kwamba umejua so and so amebreak na bibi, amebreak na bwana. As the pastor, as the imam, as the priest goes deeper into the root cause of this thing, some of it seriously spiritual, wewe the best you can do unaiangalia tu juu juu eti ndoa imevunjika. My friend, achanani na line za watu. Hii kama hukupewa na Mungu, toka na huko. Na amesema hapa kwa watu wake hapa, kwa wakuhani wake hapa, msiwahukumu, yeye ndiye atawahukumu. Yeye ndiye atawahukumu. Imagine vile mapasta wanatembea na watu, wanawapea faraja wakati wa mateso, mazishi, ugonjwa, ndoa imevunjika, mambo kama hayo. Jamani, jamani, jamani. Na uongozi wa maadili katika jamii, wachaneni na mapasta na makuhani. Makuhani wanaendeleza utakatifu na nidhamu wa imani. Ukuhani huchangia kudumisha viwango vya utakatifu, maombi na maisha ya kiroho ndani ya kanisa na nje ya kanisa, na pia huunganisha kizazi hadi kizazi. Imagine generation to generation, it is the pastors. It is the religious leaders wenye wanaunganisha hiyo. So wewe jiulize tu, wewe ni religious leader aina gani? Kupitia mapokeo na mafundisho, ukuhani husaidia kuridhisha imani na utambulisho wa kidini kutoka kizazi kimoja hadi kingine. Kwa ufupi, ukuhani ni mhimili wa ibada, mafundisho na uongozi wa kiroho unaosaidia waumini kukua katika imani na kuishi maisha yenye maana ya kiroho. So hizi projects unaona kanisa wanafanya, they are not doing it for the benefit of the pastor. Kuna watoto wajane, ongea na mapasta. Hata saa hii it is back to school. One tu wajane wangapi wamepiga foleni after lunch hour, office day, kuona pastor, kuona priest, kuona imam kwa mambo ya school fee. We uko huku busy nje unawapiga. Watoto wangapi unasomesha?
Tujiulize simple questions, ha? We unapiga viongozi wa dini, watoto wangapi unasomesha? Hospital bill ngapi unalipa? Umejengea wajane wangapi manyumba? Eh? Umejengea wajane wangapi manyumba? Mayatima wangapi umewajengea nyumba? Umetafutia watu wangapi kazi? Eh? So watu tafadhali muachane na viongozi wa dini. Hiyo ni hustle, sio kama hustle nyingine. This is hustle special kwa Mwenyezi Mungu. Tunaambiwa kwamba zote zitapita, lakini kazi yenye itabaki ni ukuhani. Zote 9 10 ni kwamba ni 89.2 FM radio yetu Ojimbi. Leo nimeguzia swala nzima ya ukuhani kama aina speciali ya hustle. Evelyn Muthoka.
I'm not analog, I'm going digital. I have decided to go to school, to read Bible, to preach gospel. Nimeamua kusoma neno, kuhubiri neno la Mungu.
Digital, digital.
I'm not analog, I'm going digital. I have decided to go to school, to read Bible, to preach gospel. Nimeamua kusoma neno, kuhubiri neno la Mungu.
Ukitaka kujua kama wewe ni analog, matendo yako yakutambua vyema. Masengenyo ni yako, uongo ni wako, unaua wenzako, umekataa wokovu, umejitwika mzigo, unaitwa analog. Wacha matendo maovu, fuata Yesu uwe kiumbe kipya.
I'm not analog, I'm going digital. I have decided to go to school, to read Bible, to preach gospel. Nimeamua kusoma neno, kuhubiri neno la Mungu.
Mimi sitaki ukabila, nataka kusoma neno la Mungu.
I'm not analog, I'm going digital.
come on,
I have decided to go to school, to read Bible, to preach gospel. Nimeamua kusoma neno, kuhubiri neno la Mungu.
Ukitaka kujua kama wewe ni digital, matendo yako yaonekana wazi.
Wokovu ni wako, upendo ni wako, utu wema ni wako, maombi ni yako.
Umejazwa na Roho wa kuhubiri Injili, kunena ukweli, kutengana na dhambi, kuacha ya kale ni kuacha analog, kufuata mapya ni kupata Yesu digital, digital.
I'm not analog, I'm going digital.
yeah. Yeah.
I have decided to go to school, To read Bible, to preach gospel.
yeah, yeah, yeah. aha,
Nimeamua kusoma neno, kuhubiri neno la Mungu.
Mimi sitaki domo domo, nataka kufuata Yesu.
I'm not analog, I'm going digital.
come on,
I have decided to go to school, to read Bible, to preach gospel. Nimeamua kusoma neno, kuhubiri neno la Mungu.
Mwalimu wetu huyu ana mamlaka chini na mbinguni, hakuna kama Yesu. We! Kwa darasa lako hakuna ukabila, hakuna ufisadi,
ni wokovu na neno lako tu. Come on.
Ukifundisha mwizi neno, anawacha wizi. Ukifundisha kahaba, anabadili tabia. Ukifundisha mlevi, anawacha kulewa.
I'm not analog, I'm going digital. I have decided to go to school.
Nimeamua, nimeamua,
to read Bible, to preach gospel. Nimeamua kusoma neno, kuhubiri neno la Mungu.
Mimi sitaki masengenyo, nataka kusoma neno la Mungu.
I'm not analog, I'm going digital.
Neno.
I have decided to go to school.
Soma neno, soma neno.
To read Bible, to preach gospel. Nimeamua kusoma Soma neno, kuhubiri neno la Mungu.
Wache mambo mengi, twende kwa Yesu tufuate neno.
Tutawajua kwa matendo,
hey. Tutawajua,
tutawajua kwa matendo,
hey. Na viongozi wetu wote.
Tutawajua kwa matendo,
hey. Na wanasiasa wote.
Tutawajua kwa matendo,
hey. Na wachungaji wote.
Tutawajua kwa matendo,
hey. Na waimbaji nao.
Tutawajua kwa matendo,
hey. Na wainjilisti je?
Tutawajua kwa matendo,
manabii wa uongo,
tutawajua kwa matendo.
Wacha kabisa, wacha, wacha, wacha. Hey, analog. Kutenda maovu wewe, kurithi wajane, mila za zamani, wokovu je? Na upendo, kutenda wema, kuomba na kufunga. Wacha domodomo, hiyo ni analog wewe.
Analog, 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 analog.
Ufisadi, wokovu 50-50.
Analog, analog, analog.
Kurithi wanawake, yani teromo. Wacha kabisa wewe, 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 wewe. Wokovu,
digital, digital, digital.
Kujazwa na Roho,
digital, digital, digital.
Kupenda adui,
digital, digital, digital.
Utu wema,
digital, digital, digital.
Upole na kusamehe wote waliokukosea. Wewe, tufuate Yesu na tusonge mbele, tuwache kuwa analog, tuwe digital.
Masumbuko mengi hapa duniani, nifanye Mwokozi, nifanye mwana wa Mungu. Masumbuko mengi hapa duniani, nifanye Mwokozi, nifanye mwana wa Mungu. Magonjwa na dhambi zimeniandama sana mimi, mawimbi ni mengi yako mbele yangu, Mungu Baba, naona uchungu mwingi, nasononeka sana, nishike mkono Bwana, nifike huko mbinguni. Magonjwa na dhambi zimeniandama sana mimi, mawimbi ni mengi yako mbele yangu, Mungu Baba, naona uchungu mwingi, nasononeka sana, nishike mkono Bwana, nifike huko mbinguni. Napenda kuona bandari ya salama ya huko mbinguni isiyo na masumbuko. Napenda kuona bandari ya salama ya huko mbinguni isiyo na masumbuko. Magonjwa na dhambi zimeniandama sana mimi, mawimbi ni mengi yako mbele yangu, Mungu Baba, naona uchungu mwingi, nasononeka sana, nishike mkono Bwana, nifike huko mbinguni. Magonjwa na dhambi zimeniandama sana mimi, mawimbi ni mengi yako mbele yangu, Mungu Baba, naona uchungu mwingi, nasononeka sana, nishike mkono Bwana, nifike huko mbinguni.
Magonjwa na dhambi zimeniandama sana mimi, mawimbi ni mengi yako mbele yangu Mungu Baba, naona uchungu mwingi, nasononeka sana, nishike mkono Bwana, nifike huko mbinguni. Magonjwa na dhambi zimeniandama sana mimi, mawimbi ni mengi yako mbele yangu Mungu Baba, naona uchungu mwingi, nasononeka sana, nishike mkono Bwana, nifike huko mbinguni.
Mbinguni kwa Baba makao ni mengi sana, nakwenda kwa Baba njia naijua. Mbinguni kwa Baba makao ni mengi sana, nakwenda kwa Baba njia naijua. Msalaba wangu ni njia ya kweli, msalaba wangu utaniongoza. Msalaba wangu ni njia ya kweli, msalaba wangu utaniongoza. Mbinguni kwa Baba makao ni mengi, nakwenda kwa Baba njia naijua. Dunia ni moto kweli, nategemea kwenda mbinguni. Hakika dunia sisi sote ni wapita njia. Dunia ni moto kweli, nategemea kwenda mbinguni. Hakika dunia sisi sote ni wapita njia. Msalaba wangu ni njia ya kweli, msalaba wangu utaniongoza. Msalaba wangu ni njia ya kweli, msalaba wangu utaniongoza. Dunia ni moto kweli, nategemea kwenda mbinguni. Hakika dunia sisi sote ni wapita njia. Nendeni kwa Baba
Safi balozi. Rais Ruto pia katika kauli nyingine ameweka kikao pale ya kupigana na mambo ya mihadarati, pombe na kutumia vileo vibaya kule Ikulu ya Nairobi, na mkutano tu iko na wakubwa wa security. Naona pale minister na Prime Cabinet Secretary wa Interior, Bwana Murkomen, Bwana Omollo Raymond there, Inspector General wa polisi, Deputy Inspector General of Police, deputies wote, timu ya NACADA, National Anti-Narcotics and Drug Authority, na Kenya Bureau of Standards pale. Wacha tusikie vile wakubwa wanasema hapa. Ma pictures bado tu ziko, sauti wamemute pale, hebu tutawa update baadaye. Baadaye tutawa update pale, lakini ni mkutano yenye inaendelea hivi sasa, hivi sasa.
Karibuni sana sana, you are most welcome. Asante sana, si tuendelee kuchapia Yesu makofi.
Opposition leader Rigathi Gachagua and his spouse, Pastor Dorcas, have arrived in Kipipiri, wako hapa Nyandarua, to pay last respect to the late Wanjiku Muhia father, Mr. John Muia Njoroge. Hii mkutano pia inaendelea wakati huu ya hiyo mazishi. ODM party leader Dr. Oburu Oginga amekutana na SG wa chama cha ODM Bwana Sifuna Edwin amidst growing internal tensions within the party. The meeting is intended to reinforce unity and dialogue among party what? Party officials. Eh? Party what? Party officials. Kuna malumbano kadhaa tu kati ya wanachama, viongozi wakubwa wa chama cha ODM, na pia katika chama cha Jubilee wamesema ya kwamba wataweka wagombea viti katika viti vyote, kwa viti vyote, from MCA to governor. But on the presidential race, the party will consult and work with other members of the united opposition, according to who? Fred Okengo Matiang'i. Kama wewe unafunza, unregistered teaching now carries steep penalties, the TSC has warned. CEO Evelyn Mitei states that anyone offering teaching services without official registration faces up to 2 years in jail. Lakini si sheria imesemaga hivyo? She's just reinforcing sheria. Si wenye hawajahitimu na wanafunza si wako wengi wengi? Hata kuna mashule wapi na wapi, hata huko Eldoret tuliona kuna shule ilifanyiza watoto, waliregister watoto hewa. Mtihani inafika siku ya kufanya mtihani, hakuna exam inakuja kwa center. Mwende ground, wacheni na mambo ya media hapa. Eti fine ya shilingi 100,000 ama penalty zote mbili. Wako. Schools and learning institutions that hire unregistered individuals must risk similar sanctions. Watu wana hustle, wachaneni na watu bwana. As the commission tightens enforced to uphold professional standards in education. Si muabsorb basi walimu wote wenye wamehitimu, si bado wako in their thousands, hawajachukuliwa, hawajaajiriwa. Ha? Na pesa zote yenye inatakana watu wa nini pia inaenda kwa corruption. Wachaneni na watu jamani. Ni January. Ni January, ni January, watu wasianze na stress. Migori Senator Muok mwenyewe, Eddie, Ameissue 7-day ultimatum to the ODM party to resolve his grievances against Secretary General Edwin Sifuna. Oketch says the internal dialogue to resolve the matter cannot be perpetual. Eti iende hivyo milele. Migori senator amesema ODM party members deserve a break from what he termed as confusion within the party. Si ndio ukweli? Kuna confusion kwa party. SG wa party anapinga kila kitu ya party. Bado SG, ni nini watu wanaongea na SG? I'm just talking kama si eti ni msimamo yangu, naongea tu kama vile navaa kiatu ya senator wa Migori. Kama kuna confusion kwa chama, muna confuse wanachama jamani. Jamani, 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 jamani. Wacha tusikie ngoma yake Natamba, Natamba. Tedededededede. Ni 15 minutes to 1 wakati Ojimbi atakuwa na hang boots, eh? 15 minutes, eh? Natamba. Ama kuhang boots ni nini? Mi nitakuwa nina achilia kipindi kwa mwingine. Si eti ni hang boots naenda kwa Baba Mwokozi. Hapana, mi sikufi. Nani akufe? Mimi nitagonga 102 years. 102 years. Natamba. Wapi hiyo wimbo? Si ilikuwa hapa kwa playlist. Kwani nani ametoa hii wimbo kwa playlist? Wacha nitafute hapa pole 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 pole. Aslay. Aslay si ndio huyo? Yes.
SHIRKO. Shirko Media.
Natamba, natamba, ah. Kilichonishawishi upole wako na heshima yako, wazazi wangu wamekusifia sana kwa tabia yako, sura yako ya upole inanivutia, shepu twiga mwenda pole najivunia. Oh, tupeane mapenzi iwachome, na kama namba waisome, hata tukigombana.
Wanaume, hii ni yenu. Wanaume, hii song ni yenu. Usitupe tupe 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 macho eti uko hapo physically, roho iko ng'ambo ile. Love that lady, love that lady. Wanaume, love that lady. Kama alikuja ako na shape sahi siku hizi imekuwa interfered with kidogo, amezaa watoto, watoto, umejua sasa ananyonyesha. Hapana, walk with that lady. Hapana. Hiyo shape, twiga mwenyewe, hiyo shape hii vitu Aslay anaimba, ona kwa bibi yako. We mwanaume, roho rudisha nyumbani. Wewe mama, roho rudisha nyumba. Watu wamebaki hapo, they are there physically, roho iliendaga. Tuongee ukweli, roho ikienda, endea roho rudisha kwa mwili. Roho ikae mahali inatakana. Si eti watu, eti watoto siku hizi ndio wametushikanisha kwa ndoa. Hapana, hao matoto they were a product of what? They were a product of something, eh? So vile roho ilikuwa karibu wakati watoto wanapatikana, rudisha hiyo roho hapa. Roho rudisha hapa. Roho rudisha, ikae karibu hapo.
SHIRKO. Shirko Media.
Yo, tuna offload mambo mingi inaenda kwa maimam, mapasta, mapriest, mabishop, vitu yenye tungetatua. Hapana, lete roho. Lete roho kwa mwili hapo. Kama wewe ni mke wa nyumba, bwana wa nyumba, si eti roho inatembea huko, roho iko ng'ambo, roho iko Nyandarua na wewe uko Nakuru. Hapana, na mke ako Nakuru. Lete roho hapo, lete roho hapo, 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 hapo. We mke the same. Hey.
SHIRKO. Shirko Media.
Natamba, natamba, ah. Kilichonishawishi upole wako na heshima yako, wazazi wangu wamekusifia sana kwa tabia yako, sura yako ya upole inanivutia, Twiga mwenda pole najivunia. Oh, tupeane mapenzi iwachome, na kama namba waisome, hata tukigombana wasione, washike jembe wakalime. Mapenzi mazuri wakutane wawili wanaopendana, sizidishe washauri, watasababisha tuje kugombana. Aye. Angalia shepu kawe Sepetu, angalia jicho Hamisa Mobetto, karangi kake Elizabeth Michael, yani we mrembo, wallahi nachukua jiko, wino wangu wa milele. Nauza dagaa ili ninunue motoka nikuridhishe, unanipa furaha na nguvu ya kusaka chapani sikuangushe. Tuna nyota ya Adam na Hawa, oh, tunavyopendana hata wakituchukia ni sawa. Oh, tuaminie mama, wanaona umenipa dawa. Oh, wanaongea sana, chunga usije kuota mbawa. Oh, ukana cha dailema hata vilipweza penzi litafika mbali. Nacheka Kiingereza maana nacheza ya watu natupia mbali. Jamani, hata vilipweza penzi litafika mbali. Kwa kweli hamtoweza, maana nacheza ya watu natupia mbali. Basi baby nikumbatie mama, angalia shepu kawe Sepetu, angalia jicho Hamisa Mobetto, karangi kake Elizabeth Michael, yani we mrembo, wallahi nachukua jiko, wino wangu wa milele milele.
Unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa.
It's a week up on the case again. Yeah. Una kadebe na kawinda. Sexy girl piga rinda.
Mavo on the beat.
Una kadebe na kawinda. I can see from your window. Sexy girl piga rinda. Hizo madebe na madiaba ni kelka. Una kadebe na kawinda. I can see from your window. Sexy girl piga rinda. Hizo madebe na madiaba ni kelka. Ni chuma ya kitambo na ijashika kutu. Amenikoroga nikafika na masupu. Anataka tena mtoto mtukutu. Itabidi nisimame na heshimu mtukufu. Otiro iwe bia.
Awuoro jaber kakisanda.
Uko bia.
Naona ukifungwa juu ya Awuoro jaber kakisanda.
Otiro iwe bia. Uko bia.
Twende nyumbani tukaone mata.
Walolo walolo walolo. Yelele yelele yelele. Walolo walolo walolo. Anawaka biro anachomo. Una kadebe na kawinda. I can see from your window. Sexy girl piga rinda. Hizo madebe na madiaba ni kelka. Una kadebe na kawinda. I can see from your window. Sexy girl piga rinda. Hizo madebe na madiaba ni kelka. Hey, hao mafala wasikuonyeshe kifua, hata nguo zao wanashindwanga kufua, watakugonga tu kidogo watakuwa na shida uko nayo, mimi ndo najua. Kama ni miwa imekoma ni sitting, kama shindano unapewa ni marinting, makeki na maduti pia na matingting, twende Karura nikakuonyeshe miti. Walolo walolo walolo, yelele yelele yelele, walolo walolo walolo, anawaka biro anachomo, una kadebe na kawinda. I can see from your window. Sexy girl piga rinda. Hizo madebe na madiaba ni kelka. Kuna kadebe na kawinda. I can see from your window. Sexy girl piga rinda. Hizo madebe na madiaba ni kelka.
Kadebe na kawinda. I can see from your window. Sexy girl, piga rinda. Hizo madebe na madia bani kelka. Una kadebe na kawinda. I can see from your window. Sexy girl, piga rinda. Hizo madebe na madia bani kelka. Una kadebe na ka walalo, walalo, walalo. Yelele, yelele, yelele. Walalo, walalo, walalo. Anawaka biro, anachoma. Walalo, walalo, walalo. Yelele, yelele, yelele. Walalo, walalo, walalo. Anawaka biro, anachoma.
Safi balozi, asante kwa kunipea company tangu saa 4. Mimi nimefika tamati wa kipindi. Nimefika tamati wa kipindi. Nimefika tamati wa kipindi. Wacha nigotee wenye wamenipea company waseme tu, "Ojei, tumemake effort, na imekuwaje wewe hapana taka kututambua hapa?" Na wewe, sisi ndio washikadau, washikadau nambari 1 katika, washikadau wako tu hapa wengi sana. Fede Mukami nakutambua, The Sun, mtangazaji mwenzangu nakutambua, La Quinta Nyambura nakutambua, Litz Mugambi nakutambua, Charles Lwanga nakutambua, Eli Son of Njeri mtangazaji mwenzangu pia nakutambua sana sana sana. Wengine ni ona Assumpta Wangui Muiruri mwenyewe. Thank you very much Mheshimiwa James Lunani, Baba Gift, thank you very much. Peter Kandie, thank you very much. Justus Eshibwabo Angulu, thank you very much. Thank you very much. Na mambo bado, mambo bado, mambo bado. Fede Mukami naona pia Assumpta Moseti, Innocent Kabende Sokoro, thank you very much. Mark Afande, Abdul, thank you very much. Abdul DJ Bush, thank you very much. La Quinta bado ako, Dan Boy, Dan Boy ako area na Baba Brayo kutoka Baruti. Ako ndani kwa messages. Viongozi wamesema hivi. Wacha nifungue messages, tuone vile watu wameongea. Watu wameongea majambo sapa, ili tumalize kipindi, ili mambo iwe sawa, salama salmin. Safi balozi, wacha tufikie tamati hapo mpaka hapo kesho. Mwenyezi Mungu awajalie na mimi pia anijalie. Tukutane kesho majaliwa.